Hicho ambacho nimeambia nimekuwa nafanyia mwaka huu. Kutoka kuwa msanii wa studio mpaka msanii wa live, kutoka kuwa na single nyimbo mpaka kuwa na album. Na soon nitakuja na kampuni yangu ambayo inaitwa Nandy Bridal very very soon tutaitangaza. Na haya yote nilieleza na wenzetu ni kumaanisha mimi ambavyo ninavyoongea hivi kwamba sitetereki, nimepitia hivi, nimepitia vile, nimepitia vile. Tunahitaji pia kwa vijana wengine wapitie hiyo hatua ambayo mimi nimepitia kwa namna tofauti. Kila mtu ana ups and downs zake. Hivyo kama balozi wa jukwaa la Sitetereki, niko hapa kama ishara na mfano wa kijana asiyetetereka na kuamini nguvu iliyo ndani yake. Kwa hiyo naamini kwa kijana yote ambaye ananiangalia, kwa kijana yote ambaye ana mapito yake, atajifunza kupitia mimi na pia atajifunza kupitia mengi ambayo tutakuwa tunayapelekea na kuyajua. Ningependa sana kuona vijana watetereke katika safari ya kutimiza ndoto zao. Na najua wote tunajua njia ni ngumu, vitu ni vingi, lakini ukishaweka ile nia kwamba sitetereki, ukishaweka ile nia kwamba nitafanya, ukishaweka ile nia kwamba lazima mimi ili nitafanya, nitafanya. Kwa mfano mzuri. Mwaka jana ni kipindi ambacho nimepitia vitu vingi, na mwaka jana ni kipindi ambacho naweza nikasema katika maisha yangu ya muziki pia nimetengeneza hela nzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uthubutu. Nakumbuka tulivyomzika marehemu Bosi Ruge, vitu vingi viliongelewa na maswali mengi yalikuwa watu wengi wanajiuliza. Ndio yale ambayo niliongea mwanzo, kwa sababu kulikuwa kuna msemo wa kwamba anabebwa. Umeona? Sikutaka huo msemo uendelee kwenye maisha yangu, na nikataka ku prove watu wrong kwamba haiko hivyo. Kuna kitu ambacho mtu ndani anacho moyoni mwake na hakimfanyi atetereke. Nikafanya Nandy Festival. I think watu wote mnajua kama nilifanya Nandy Festival. Nandy Festival nilifanya bila sponsor, bila chochote. Kila kitu ambacho kiko pale ni kitu ambacho nimetoa hela yangu mimi mfukoni, pamoja na management yangu na mawazo yao walikuwa wananipa. So ni kitu ambacho nikikaa kinanifanya niwe very very proud na kinanikumbusha kwamba kama umepitia hili basi hauna haja yoyote kutetereka kwenye kitu chochote. Kwa leo tuanze na moja ili usitetereke. Kwanza ni lazima kuijali afya yako kwa kuzingatia vitu kama kutumia kinga. Najua vijana sisi kinga imekuwa kidogo ni mtihani, lakini kinga ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Pia kupima, najua pia kupima imekuwa ni swala zito sana kwa vijana. Ukimwambia mtu kapime ukimwi, yani lazima kufikiria mara mbili mbili, yani kwa nini nipime ukimwi, kwa nini? Lakini kujua afya yako ni kitu kizuri. Na sisi kwa wanawake pia kupangilia afya ya uzazi. Kujua kwamba mtu ambaye anajua kabisa kwamba mwanamke lazima awe mama wa baadaye. Okay? Lazima awe mama wa baadaye, lazima awe na familia. So lazima upange afya kwa uzazi sasa hivi kujua. So siri nyingi nitaendelea.